Shukrani zangu zirejee kwako mtazamaji wa Mlimani TV kuendelea kutufuatilia moja kwa moja ukiwa huko nyumbani kwako, na sisi tunakukaribisha tu tukwambie endelea kubaki nasi, na hii ni Mlimani Leo Asubuhi, ambako sasa ni kipengele cha JAHARA, ambako kimsingi kila ifikapo siku za Jumatano Alhamisi hivi tunakuwa na vijana hapa studio na tunazungumza mengi kuhusu vijana na tunazungumza mengi kuhusu jamii kwa ujumla. Leo niko na wageni hapa, niko na Dastan Bunda, yeye ni kiongozi wa Waizika Charity Group, lakini pia niko na Hadija Faraj, yeye ni mwanafunzi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambako tunazungumza kuhusu jamii ya usawa. Jamii ya usawa ni neno pana kidogo, hatutajikita sana kwenye masuala ya kijinsia, lakini pia tutagusia huko kwamba jamii ya usawa, jinsia kati ya jinsia ya kiume na jinsia ya kike, lakini pia jamii ya usawa kati ya watu ambao wana mahitaji maalum na watu ambao labda hawana mahitaji maalum. Sasa ukizingatia kwamba tarehe 20 ya mwezi Machi, kila tarehe 20 ya mwezi Machi kila mwaka dunia nzima inaadhimisha siku yenye furaha, siku ya furaha duniani, kwamba kila mtu anapaswa awe na furaha. Sasa kuna watu ambao wako na mahitaji maalum nao pia wanapaswa kuwa na furaha. Kuna watu ambao haki zao bado hazijawekwa bayana niseme, lakini pia wanahitaji kuwa na furaha. Sasa tunachokifanya sisi tunatafuta watu ambao wanajihusisha katika kutetea watu wengine au kuwasaidia watu wengine, ili tujue kwamba mchango wao ukoje, kuwafanya watu pia nao wawe katika furaha kama watu wengine. Dastan, habari ya kwako na karibu sana katika studio zetu.
Salama.
Siku hizi tunasalimiana hivi bwana, kutokana na agizo la Mheshimiwa Rais.
Hakika. Hakika.
Hadija, habari ya kwako na karibu katika studio zetu.
Salama.
Bila shaka mnakotoka wote ni kwema. Dastan, labda nianze kwako tu. Wewe kiongozi wa Waizika Charity Group.
Yeah.
Waizika ni nini?
Waizika ni watu, lakini katika Waizika ni hao ni watu kutoka Izika. Ni watu hao ambao wana filosofia ya kwamba wao katika mahala ambapo wao wanaishi, kimaanisha kwamba wao wanaishi wakiwa wanaishi kwa kupendana, wanaishi kwa kusaminiana, wanaishi kwa kujaliana kwamba mmoja anamjali mtu mwingine, wanaishi kwa kutokuwa na matabaka ya aina yoyote. Inavyotokea shida yoyote, wao wanaungana pamoja katika kusaidiana ili waweze kuishi katika njia ambayo ni sawa kwa wote bila kumbagua mtu yeyote.
Tupo kwenye tarehe 11 leo na tarehe 20 ni siku ya furaha duniani. Vipi kwako wewe? Kidogo muonekano wa furaha upo.
Kwangu mimi siwezi nikawa na furaha wakati naona mwenzangu ana mahitaji na hana furaha. Kwamba ili niwe na furaha lazima yeye awe na furaha ili tutengeneze usawa. Kwa sababu tunaongelea issue ya usawa, basi usawa pia katika furaha. Kwamba yeye ana furaha, mimi na furaha. Hapo nitakuwa na furaha mimi pia.
Na hapo nawe utakuwa na furaha sawa. Hadija, nyinyi kama naambia huko Waizika, si ndio?
Ndio.
Mnajishughulisha na nini hasa nyinyi?
Sisi kama Wauzika, kama alivyotangulia kusema kwamba Wauzika waga ni watu wenye upendo ambao wanaangalia wenzao. Sasa sisi kama Wauzika waga tunatoa msaada kwa watu ambao wanahitaji. Kuna makundi ya watu ambao wanahitaji, kuna watoto ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo waga tunatoa msaada kwa watu ambao wanahitaji, na pia tunahamasisha watu wengine waweze kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji.
Sawa, labda kabla sijaenda mbali sana, unadhani kwamba yani kukiwa na jamii kubwa ambayo inatoa msaada kwa watu wengine ambao wana mahitaji, tutakuwa na jamii yenye usawa kidogo?
Bila shaka.
Tukiachana na huu usawa ambao tuko nao sasa hivi, unajua tuko katika wiki ya wanawake, usawa wa kijinsia kati ya mwanamume na mwanamke, lakini sasa kuna wale ambao watu wako, mfano watoto ambao katika vituo vya watoto yatima, wengine wako mtaani wanazunguka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani kwamba ukiwepo na taasisi nyingi za kuwapa msaada hawa, kutakuwa na jamii fulani bora?
Kunaweza kukawa na taasisi chache, lakini hizo taasisi chache zikana watu wenye ile nia thabiti ya kuhakikisha kwamba tunapata jamii ambayo iko sawa. Pia hata kukiwa na taasisi nyingi, Taasisi zote zikawa na nia thabiti ya kufanya kile kitu, tutakuwa na jamii ambayo ina usawa.
Ndio.
Tunaweza tukawa na taasisi nyingi, lakini bado watu ndani ya taasisi hizo wasiwe na mwamko katika kuonesha nia yao kwamba tunahitaji jamii yenye usawa, tunahitaji kuwajali wenzetu wenye mahitaji zaidi yetu. Yamkini sisi tunapata mlo mmoja kwa siku, lakini yeye anakosa mlo mmoja. Sisi tunapata milo mitatu, yeye mlo mmoja anautafuta. Anaweza akapata ndani ya siku mbili mlo mmoja. Sasa hii hatuko sawa. Huo sio usawa. Usawa tunauongelea pia katika ile living style, kwamba mwenzangu anaishi katika mazingira yapi, mimi naishi katika mazingira yapi. Ndugu yangu, kuna watu ambao wanaishi katika maisha ambayo ni very expensive, lakini wanasahau kuna mtoto kule hana baba hana mama, yuko mtaani au yuko kwenye kituo fulani, pia bado yuko kwenye kituo, lakini kituo kile bado anaishi katika mazingira sio sawa, lakini hana mwamko wowote. Anasahau ya kwamba alichokipata yeye ndo kanyimwa yule, na aliyempa yeye ni yule yule aliyemnyima yule. Kanyimwa huyu mtu kwa kusudi maalum, kapewa yule kwa kusudi maalum. Kusudi hilo ni lipi? Sisi tu, kwa mfano na ashu ni mfano, mimi sina. Kama mimi nimepewa kwa kusudi la kumsaidia mwenzangu ambaye hana. Mimi naamini hivyo. Hii pumzi tuliopewa ni ya kusaidiana, sio ya kuishi kivyetu vyetu.
Sawa. Hadija, nyinyi wewe ni mwanafunzi, si ndio? Unasoma sheria na inavyoaminika kwamba somo la sheria bwana ni gumu.
Ndiyo.
Inaaminika hivi, japokuwa sina uhakika kama ni gumu kweli au hapana, lakini nyinyi kama wanafunzi mnakutana na changamoto gani katika kuwasaidia watu wengine?
Kwa kweli ukiwa na moyo, sidhani kama utaona changamoto. Kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri.
Kwamba hazipo kabisa sasa kwa tafsiri hiyo.
Changamoto zipo, lakini changamoto ambazo ni ndogo ndogo ambazo huwezi hata ukatoka nje ukaanza kuzisema.
Mfano labda changamoto kama kukosa hela hivi ndogo ndogo au changamoto gani?
Hapana, ukishakuwa na moyo hata kidogo ulichonacho unaweza ukatoa ukampa mwenzio.
Unaweza ukatoa. Sawa. Sasa kwa nini nyinyi mnajikita kutetea watu wengine? Kuwasaidia watu wengine sio kutetea.
Kabla hujaniuliza hilo swali, jua kwamba mimi ni mwanafunzi wa sheria.
Na yeye pia ni mwanafunzi wa sheria.
Ndio.
Sawa.
Na mara nyingi sisi wanafunzi wa sheria au hata mwanasheria ambaye yuko nje ana practice sheria yenyewe, tunaamini kwamba ni watu ambao tunatakiwa tuende na tunatumwa na serikali ya mkini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twende tukasimamia haki, usawa katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Kwamba hilo ni jukumu langu kulifanya. Yaani ni kitu ambacho ni cha lazima kukifanya, kwa sababu nilichagua kwenye field ya sheria, basi ni jukumu langu la msingi kulifanya katika jamii ambayo mimi inanizunguka, jamii yangu ya Tanzania, hata ile jamii nje ya Tanzania, kwa sababu mimi ni mwanadamu, wao ni wanadamu.
Sasa Mbunda, labda nikuulize tu kwamba
Ndio.
nimemuuliza hapa Hadija kwamba changamoto ambazo nakumbana nazo. Amesema changamoto ndogo ndogo. Sasa nataka niulize, mnawezaje kufanya hizo shughuli zote ikiwa hata changamoto hamkumbani nazo kabisa yani?
Ndugu yangu, kuna changamoto zile ndogo ndogo, na changamoto ndogo mara nyingi huwa inakwamisha kitu. Sawa. Changamoto kubwa inaonekana wazi, changamoto ndogo ambazo yamkini zingine ndogo ndogo ambazo zimejificha, hizo ndo zinakwamisha kitu.
Sawa. Mtazamaji, kama unavyoona nilikuwa naongea hapa na Mbunda pamoja na Hadija Faraji. Wao wametoka kikundi cha Wahizika Charity Group ambacho kinajihusisha na masuala mazima ya kutoa msaada kwa watu wengine ambao wana mahitaji fulani hivi. Msaada nilikuwa nazungumza naye hapa, ameniambia msaada sio fedha tu, msaada sio nguo, msaada sio nini, hata msaada wa kimaongezi, kwa jenga watu sawa kwamba maisha bado yanaendelea. Sasa Bwana Mbunda, tuingie kwenye mada yetu ya msingi kwamba tunataka kujenga jamii ya usawa kati ya mwanamke na mwanaume, kati ya jamii yenye mahitaji na ambayo haina mahitaji. Sasa unadhani kwamba kuna faida gani ya kuwa na jamii hiyo ya usawa?
Ukiwa na jamii yenye usawa, ukiwa na usawa, mtaishi kwa kushirikiana, na ili kujenga uchumi ambao umesimama, tushirikiane. Huwezi ukatengeneza kitu kipya chenye manufaa kwa jamii nzima wakati mwenzio unambagua, wakati mwenzio humjali. Basi huyo mtu kwa kuto kuonesha kumthamini, kwa kuto kuonesha kumjali, hata pia katika kutoa ushirikiano kwako utakuwa ni vigumu sana. Hivyo hatutaweza kujenga kitu, iwe uchumi au kitu chochote ambacho kweli kimejengeka pasi na usawa. Kwa
Sawa sawa. Adija, unadhani pia kwa wewe kuna umuhimu gani wa kuwa na usawa kati ya jamii ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume?
Ya, katika jamii ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuna umuhimu sana kuwa na usawa. Kwa sababu kwanza, kama nilivyosema, kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, watoto wa kike waga wanashushwa sana. Wanaonekana wao hawawezi. Lakini kukiwa na usawa, wanawake wanaweza. Wanawake wanaweza kusimama, wanawake wanaweza kujenga uchumi, wanawake wanaweza kusimamia familia. Kwa hiyo kukiwa na usawa, naamini tutakuwa na nchi fulani au kutakuwa na mazingira fulani ambayo ni ya usawa, ambayo ni ya maendeleo, yani yatawafanya watu.
Ulishia kufika sehemu ukaona kabisa kwamba hapa mimi kama mtoto wa kike ninanyonywa? Wewe kama wewe.
Mtoto wa kike haanzi kunyonywa katika ngazi za juu. Mtoto wa kike anaanza kunyonywa kuanzia kwenye familia.
Wewe binafsi kwa wewe ulishia kuona kabisa kwamba hapa nilipofika bwana, naona kabisa yani kuna hali ya haki yangu inanyonywa. Yaani naona kama kwa sababu mimi ni mtoto wa kike basi haki yangu inanyonywa, yani sipati ule usawa hapo naohitaji. Ilishia kukutokea?
Hiyo kitu ishakutokea.
Yeah.
Hicho kitu lazima kinatokea katika familia. Ngoja niangalie katika ngazi ya chini kabisa. Katika familia, watoto wa kike waga tunaonekana hatuna kauli. Kwamba baba akishasema, mama hana usemi. Basi hivyo hivyo inahamia katika watoto. Mtoto wa kiume yeye ndio mwongeaji kwenye familia, mtoto wa kike hana nafasi ya kutoa kauli yoyote katika familia. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kupangiwa tu. Bwana, leo nimekuambia hamna kwenda sehemu fulani, wakati ni sehemu muhimu. Labda leo nimesema haki hii hapa, labda leo Adija hamna kwenda shule. Utaenda msaidia mama shambani. Wapo kunaonekana hamna usawa kwamba mtoto wa kike kama mtoto wa kike anakosa ile haki ya kutoa maamuzi yake yeye mwenyewe.
Sasa tuje kwenye swali langu la msingi ni kwamba tukishakuwa na jamii ya usawa kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume kunakuwa na faida gani hapa?
Faida ya kwanza, inainua uchumi. Faida ya pili, inamfanya kila mtu kujiona wa thamani. Kwamba inainua thamani ya kila mtu. Hamna mtu ambaye anaonekana yupo chini mwingine yupo juu. Kila mtu anasimama katika nafasi yake na anaonekana kana thamani yake.
Sawa. Sasa nyinyi kama Waizika mmefika maeneo gani hasa? Maanake nikitaka kukisia tu kwamba nyinyi ni wanafunzi na nasoma hapa hapa Dar es Salaam bila shaka, si ndio?
Ndio.
Mmefika maeneo gani hasa kuwagusa hao watu ambao mnataka?
Sisi kama Waizika, sehemu ya kwanza ambayo tumefika ni Jango Orphanage Center ambayo tumefika. Pia sisi kama Waizika pia tumefika Kigamboni. Kuna orphanage center ambayo ipo kule. Ni Mbarati, iko kule Kigamboni kule ndani kabisa kule Kigamboni. Mpaka kile kituo cha kulea watoto kiliungua moto. Kwamba sisi kama Waizika niliguswa, ikabidi nichukue viongozi wenzangu wawili, nikasema hapana, tunaenda sisi watatu kuiwakilisha Waizika, twendeni tukaone ili tukatoe chochote ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo tumefika katika eneo lile ambayo yamkini hata sasa hivi kile kituo bado hakijasimama, kwa sababu kituo kizima, vyakula, nguo za watoto wale, magodoro, kila kitu kiliteketea. Kwamba niko hapa kama kiongozi wa Waizika ambaye pia nina moyo hadi kuja na idea hii ya Waizika, ule moyo wa kusaidia mwenzangu, sio kama mimi nasaidia ni nani, ule moyo ndo ulinituma nione kwamba kuna mwenzangu yuko pale, vitu vya kula, yani godoro la kulalia hana, chakula hana. Mimi kama ingawaje ni mwanafunzi, lakini mimi ni binadamu kama mimi binadamu mwenzie.
Sasa Dastan, ambayo nikukatisha kidogo. Sasa tunakuja kuondoaje? Mfano ukienda pale Mwenge, mwenyeji wa Mwenge unapita pita mitaa ile.
Ndio. Ndio.
Ukiwa kwenye foleni pale kuna muda fulani ukuta kuna watu wengi sana wanapita nje, wana labda nitumie hii lugha, unakuta wanaomba, si ndio?
Ndio.
Japokuwa sio lugha nzuri kusema kwamba ukuta wanaomba msaada, wanaomba fedha, wanaomba nini. Inasadikika kwamba wengine ni matapeli, wengine ni wezi, wengine ni wanatumiwa na watu. Unakuta kuna watu wamekaa pembeni, wamekaa, alafu naambia nenda akaombe, akienda kuomba kuja na mpatie. Sasa unafikiri hii ukiunganisha hizo changamoto na kuunganisha na masuala ya kusaidia jamii, hapo huone kwamba kuna kuwa na matatizo yanajengeka?
Ndugu yangu John, subiri nikwambie kitu. Mtu hadi anaenda kuomba, hata kama akamtuma mtu nenda kaombe, ana uhitaji wa kitu fulani, ingawaje wengine anakuwa sio njia nzuri, lakini mtu hadi anaenda kuomba Ana uhitaji kwamba sisi jukumu letu ni kusaidia yule ambaye tunaona ana mahitaji. Hatujasema anaigiza, hatujasema yukoje, mwenye mahitaji. Kama ninayo 1000 akaja akaniomba, ndugu yangu naomba 500, hadi anakuja kuniomba, ujue ana uhitaji, kwamba kutoka ndani ya nafsi yangu, kwa sababu nina roho ya kumsaidia mwenzangu, nitampa, haijalishi katumwa, kwa sababu kutumwa nako nenda kaombe, tayari huku ni kuhitaji kitu.
Ilitolewa kauli na mkuu wa mkoa nafikiri wa Dar es Salaam miaka ya nyuma kidogo iliyopita kwamba wale watoto wote wa Mwenge pale watolewe. Watolewe, waondolewe wakaenda kuwekwa sehemu nyingine, wasiwe wanaomba barabarani, si ndio? Unadhani kwamba hicho ni kitu sahihi?
Kama wataondolewa, kama waliondolewa, waliwekwa sehemu moja ambao wanapata msaada ambao ni very collective, hiyo ni idea nzuri sana. Lakini kama waliondolewa wakapelekwa sehemu ambao bado wanaendelea kutaabika, bado wanaendelea kupata shida, nasema kwamba kama binadamu,
Yaani watu sio waondolewe, yaani waondolewe warudishwe kwenye familia zao, kwa sababu unakuta kuna wengine wametoka, mtu katoka Mwanza, mtoto katoka Mwanza kapanda kwenye gari kaja Dar. Kaja Dar anaanza kuomba. Kwa sasa wanabidi watafutwe zile familia zao warudishwe kwenye familia kuliko kuwapa msaada, kuendekeza kufanya waendelee kubaki kwenye pale pale Mwenge kuomba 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 kila siku kuliko wapelekwe kwenye familia zao.
Kama nilivyosema, kama wanaondolewa wanapelekwa pahala ambapo ni salama kwao, ni idea nzuri. Lakini kama wameondolewa lakini bado unasema unatafuta familia yake, umeikosa familia yake na unamwacha mtoto anapata shida au yeyote anapata shida, hiyo sio nzuri.
Labda nitaka niulize, mwamko wa jamii ukoje?
Mwamko wa jamii katika swala la kutoa msaada kwa watu wanaohitaji sio mkubwa sana, kwa sababu sio kila mtu ana moyo wa kutoa kitu kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani. Lakini kuna asilimia fulani ya watu ambao wana moyo wa kuwasaidia watu fulani. Kwa mfano waliojenga vituo vya kuwasaidia watoto yatima, kuna magrupu mbalimbali ambayo yanawasaidia watoto. Yaani kiujumla katika jamii kuna pasenti fulani ya watu wana moyo wa kusaidia, lakini kuna pasenti bado hawajaamka kuweza kusaidia watu wenye uhitaji.
Labda kwa wewe kama mtoto wa kike na watoto, unajua watoto wa kike wamekuwa kidogo wakihamasika sana katika masuala mazima ya kusaidia watu. Nimeshuhudia hiyo kwa watu kadhaa ambao tumekuwa tukifanya nao mahojiano hapa, wao ambao wanajitokeza kwenda kusaidia watu wengine, wamekuwa wengi ni watoto wa kike kuliko watoto wa kiume. Unadhani mwamko kwa watoto wa kiume ukoje na shida inakuwa wapi? Sio mwamko wa watoto wa kike tena, mwamko wa watoto wa kiume ukoje? Na nini ambacho kinafanya kwamba watoto wa kike wawe mbele kuwasaidia watu kuliko watoto wa kiume?
Mimi nadhani sisi watu wa kiume au wa kiume,
Watu wa kiume niseme.
mwamko kweli hauko sio mkubwa na ni wachache kuliko. Sasa sijajua tatizo hasa ni nini, lakini tuna ile hali ya kupuuza. Yaani tunaona so ile hali ya huruma sisi kwetu sisi ni ndogo sana. Kuna watu wachache sana wa kiume wana ule moyo ambao ukiona mwenzangu anapata shida anavutika kumsaidia, analazimika kumsaidia kwa sababu ana ile hali ya huruma. Lakini kwa asilimia kubwa hatunaga moyo ule wa kusaidia wenzetu.
Hauwezi kuwasaidia watu kama huna kitu.
Hakika hiyo ni kweli kabisa.
Unakubaliana na mimi? Unakubaliana na mimi kwamba unaweza kusaidia mtu huna kitu?
Hapana, mimi sikubali.
Ukubali.
Ndio.
Utaniambia baadaye kwa nini hujakubali, lakini nianze na ambaye amenikubali na mimi kwamba kuna sehemu mtakuwa mnahitaji msaada wa watu kuwawezesha nyinyi kuwasaidia wale watu ambao mko nao. Hata nikutolee mfano mzuri, kiongozi ambaye amezalisha hizi simu za iPhone, Steve Jobs. Huyu jamaa yeye si mwanasayansi hata. Ila yeye alikuwa na wazo la kutengeneza simu ambazo zina mfumo wa iPhone. Kwa lile wazo lake akapelekea wanasayansi hadi ikija ikatoka simu inaitwa iPhone na kampuni ya Apple kwa ujumla. Najua wewe ulikuwa umebeba wazo uwezo ukalikamilisha mwenyewe. Sasa nyewe mnategemea msaada kutoka wapi ili kuhakikisha kwamba mnatoa msaada kwa watu ambao wana mahitaji?
Chanzo cha kwanza cha msaada mimi ni sisi wenyewe. Kabla sijahitaji
Ukisema sisi wenyewe unamaanisha nini? Kwamba tumekaa hapa watatu?
sisi wenye idea.
Nikajua ni sisi watatu tumekaa hapa.
Sisi wenye idea namaanisha hapa kwamba mimi na viongozi wenzangu Sisi ni watu wa kwanza kabisa ambao tutakaa sasa, tutaona hapa tunashindwa kwenda mbele, tunaomba tuombe kutoka nje. Lakini issue ambayo nimeihangaikia kujaribu kutafuta watu angalau wao wanatusogeza mbele, tukikwama wanatusogeza mbele kivyo vyote vile, watupe mawazo, bwana fanyeni hivi, watupe chochote, bwana chukueni hata kilo 50 za unga pelekeni. Nimetafuta kwa muda mrefu bado, lakini naamini mawazo yangu na maombi yangu sehemu zote ambazo nimepeleka yatakubaliwa, kwa sababu ni issue ya muda, kwamba ninasubiri muda ufike, watanijibu na mambo yatakwenda sawa.
Ni swala la wakati tu.
Kadiri Mungu ni swala la wakati.
Ni swala la wakati tu, kama Yanga walivyosubiri kuja kuifunga Simba.
Hakika, hakika.
Wamesubiri kwa muda kidogo kuja kuifunga Simba na swala la wakati mwisho wa siku imetimia bwana.
Kweli kabisa.
Sawa. Sasa naona muda wetu kidogo unatupa mkono na kwa dakika kadhaa hivi kama moja au mbili, nipate fursa ya kukupa utaje address au maeneo ambayo nyinyi mnapatikana.
Sisi tunapatikana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kikubwa kile.
Yeah, ni chuo kikubwa.
Labda mawasiliano ambayo ni hata kwa mawasiliano itakuwa ni rahisi zaidi.
Sawa. Mawasiliano yangu ya simu ni 06 28 21 02 58.
06 28 21 alafu 02 58.
0 28 ndio 02 58.
Sawa, nafikiri hiyo moja inatosha. Neno lako moja kwa watoto wa kike ambao wanakutazama sasa hivi. Tupo katika wiki ya usawa.
Ndio, neno langu moja kwa watoto wa kike, watoto wa kike tuamke. Watoto wa kike tuamke, tuonyeshe kama tunaweza. Tuifute kauli ya kusema mwanamke anaweza akiwezeshwa. Tusimame kama tunaweza sisi wenyewe bila kuwezeshwa na mtu yoyote. Tunaweza kusimama na kuitetea jamii yetu. Tunaweza kujenga usawa katika jamii yetu tukiwa sisi wenyewe kama wanawake.
Tunaelekea kwenye baada ya kwenye mwezi wa ngapi hivi tutakuwa katika maadhimisho ya mwanamke ambaye yupo kijijini. Sasa nataka nitumie fursa hii kukupa kama sekunde 30 hivi. Umpe hamasa mwanamke ambaye yupo kijijini. Ili tuweke katika usawa sasa. Tutoke kwenye tuwe katika usawa wa mwanamke na mwanaume, lakini tuwe katika usawa wa mwanamke wa kijijini na mwanamke wa mjini. Neno kwa maneno matatu tu kwa mwanamke ambaye yupo kijijini.
Mwanamke ambaye yupo kijijini kama mwanamke, kwanza ainuke, awe na ufahamu wa kujitambua yupo katika nafasi gani, na pia asiangalie yeye kuwapo kijijini kukamsababisha yeye kujiona yupo chini, lakini ajione yupo juu, kwa sababu kuwepo kijijini kwake kule kuna sababu yeye kuwa kijijini. Tunategemeana. Mwanamke anaishi mjini pia anamtegemea mwanamke ambaye yupo kijijini, na mwanamke ambaye yupo kijijini anamtegemea mwanamke ambaye yupo nini? Yupo mjini. Ni sawa na watu ambao tunavyoishi. Mkulima anamtegemea mfanyabiashara. Basi hivyo hivyo, mwanamke aliyopo kijijini anamtegemea mwanamke aliyopo mjini, na aliyopo mjini anamtegemea mwanamke aliyopo kijijini. Kwa ujumla wanawake tuinuke tu na tuwe na ufahamu kwamba sisi wenyewe tunaweza.
Hakika, hakika ni maneno yake Hadija Faraji. Bila shaka umemsikia vyema, na mimi naungana naye mkono kwamba naamini kabisa vijijini kuna wanawake wanapambana. Kwa sababu nimeishi kijijini kwa takriban miaka kama 17 hivi. Kule kijijini kwetu bibi yangu alikuwa anapambana sana, alikuwa analima sana miogo na bibi yangu. Kwa hiyo nikiona zile juhudi zake kuhakikisha kwamba uchumi wa familia unasimama, mimi ninaamini kwamba hata wanawake ambao wengine wako vijijini wanaweza kusababisha uchumi ukasimama. Lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba wale wote ambao wako katika taasisi mbalimbali za kusaidia watu, ikiwemo vituo vya watoto yatima au ambao wako katika sehemu yoyote ile ambayo unahakika kwamba wewe ni mkono mmoja wapo ambao unahakikisha kwamba misaada yote ambayo inakuja kuwasaidia watu wengine inafika kwako. Tafadhali jenga uaminifu, jenga uaminifu kwa watu, jenga uaminifu kwa jamii, ili jamii isiwe na mashaka. Bila shaka kumekuwa na mashaka baina ya watu kwamba wakuu wa vituo ambao wanasimamia vile vituo wamekuwa na tabia kidogo za udokozi, za kupunguza baadhi ya mali ambazo zimeletwa kwa ajili ya msaada. Sasa kidogo imekuwa ni changamoto kwa watoaji misaada na kusababisha kwamba misaada ya msingi kukwama. Hata hivyo pia niwakumbushe wale ambao wako mitaani kwamba Ni muda wa kupambana sasa hivi, ni muda wa kupambana ili kuhakikisha tunafikia katika uchumi wa kati ambapo tunafikia usawa baina ya mtoto wa kike, usawa baina ya mtu mwenye mahitaji, usawa baina ya mtu mwenye changamoto ya ulemavu, usawa baina ya kila mmoja katika jamii. Mimi naitwa John Maganga, hii ni JAHARA, nilikuwa naye Dastan Mbunda pamoja na Hadija Faraja. Kwa pamoja wao ni wanafunzi wa sheria, lakini pia ni watu kutoka katika kikundi cha Waizika Charity Club. Hivi ndivyo ninavyohitimisha JAHARA na hivi ndivyo ninavyofunga Mlimani leo asubuhi kwa neema yake Mungu na kudra zake. Wakati mwingine tena kutana tena hapa hapa. Kwa heri.